Kamishna wa leo Priscus Miyangu Bura, mechi kamishna huyo anatokea mkoa wa Pwani, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mkoa wa Pwani akiongoza timu Singida United Gomez. Hali kadhalika unaweza ukamwona Hamisi Ndemla miongoni mwa wachezaji ambao hii leo watakuwa dimbani kuhakikisha kwamba wanaipigania Singida United ikiwa imetoka kukumbana na kichapo cha magoli 4-1, lakini pia KMC na wenyewe walitoka kuchezea 2-1 kutoka kwa Dodoma Jiji, wafanya sasa kukwea kileleni mwa ligi wakiwa na alama 29 baada ya kucheza michezo 11. Nyuma yao hapo Azam na pointi zao pia 29. Kila mtu anaweza kupata jambo. Singida Big Stars chini ya Hans van der Pluijm wanajua kwamba mambo yao si mazuri sana, wakiwa chini ya kocha Thierry Hitimana. Robert yupo yeye na Lule ambaye ndo coach wake msaidizi, wanaendelea kuteta mawili matatu kabla ya kabumbu kuanza, na huyo ndo Thierry Hitimana, coach wa KMC. Amefungwa magoli 13, mwenyewe akifunga magoli 12. Naam, karibu sana Estadio CCM Liti, kipyenga cha kwake Jackson Samuel. Anaondoka Rodrigo de Calvaia Tegu, anaikata ndani kule kwake Medie Kagere, bull striker. Haya, atafanya nini ndani ya 18? Anamwekea Gomez ndani ya kisanduku, bado hajafanya maamuzi, unababatiza ile Gomez imerejea tena, Gomez inatengwa, lakini wanacheza uzuri kabisa vijana wa KMC na kuondoa upo kwao wenyewe, wanachukua tena Singida mali ile. Haya, naingia ndani ya 18 sasa. Kagere anacheza mlinda mlango. Angalia namna ambavyo aliwekewa Medie Kagere, bull striker, lakini akapiga katika engo ambayo walimu wa nidhamu huwa wanachomekea, afu anakuwa na bakola rundo hivi. Sasa usiombee upelekwe kwake. Kavaa anapitisha mpira moja mzuri kweli kweli. Medie Kagere! Nje! Ah! Medie Kagere anapoteza nafasi ya dhahabu. Angalia namna ambavyo mpira ulichezwa katikati, akapenyezewa moja nzuri kweli kweli, akatokea mlinda mlango kumdisturb kidogo. Pasi maridadi ya Peterson Silvino da Cruz. Anasikitika mwenyewe, aamini nini kimetokea. Chukua tena umiliki wa mali ile Singida. Medie Kagere yeye na Endro Vincent Chikupe, 1 against 1. Haya, ndani ya 18 sasa atafanya nini? Anatoka mwenyewe kwenye ile 18. Kwa mpira mmoja anababatiza, bado hajaondoka. Baraka Gamba Majogoo, mchezaji mmoja aliingia ndani, Medie Kagere akampindua, naam, amejiumiza mwenyewe. Sabu zake zilikataa wakati anakuja hivi, sikia kwa mbali milio. Thierry Hitimana, Emmanuel Mveo kule ana goli moja, Nzigamasabo Steven ana magoli mawili naye kama ilivyo kwake George Makanga. Haya, Bruno Barroso Gomez anaweka ndani lakini anakataa. Na waiwa na mlinda lango na anaonekana kama amepata maumivu. Angalia namna ambavyo Barroso aliingiza ule mpira wakati anakwenda. Naam. Hans Masudi Msonga inaonekana hali yake imezidi kuwa mbaya. Na penyezo sasa huku uzuri. Medie Kagere ball striker anaitenga pembeni kwake Ndemla. Ndemla! Kamata mlinda mlango. Walikuwa wanafanya shambulio la kujibu lile. Angalia namna ambavyo aliwekewa Ndemla, akaangalia akaona hapa hakuna option nyingine, akaachia mkwaju wa chini chini. 1019 hivi. Anaweka kule clutch ile unaweza kusema, ama nje, watoto wa mjini wamezoea kusema hivyo. Alikuwa anaondoka Deus David Kaseke, mpira ukawa mrefu kwake, akasema ya nini, akatia ile clutch. Deus David Kaseke anaitambaliza kumtafuta Nicola John on space, weka kwa anacheza uzuri kweli kweli, na kwa kona. Endro Vincent Chikupe aliamua kujitoa mhanga. Angalia namna ambavyo Nicola John alivyokuwa anatafuta assist.
Aliingia kaumenya ule mpira ukakubali kuingia ndani uzuri. Endoro Vincent Chikupe akasema la, mimi ndo El Capitano. Kwa KMC Singida Big Stars walikuwa wanapeleka pumzi ya moto. Nicola John bado anaingia, Nicola John pia anakatiza mbele ya lango ya goli. Rashid Shentembo anawekewa George William Makanga, inakatwa pembeni kumtafuta Isaac Mika Kachwele, ingiza ndani kwa anajitwisha na kwenda nje. Lakini anaendelea kupambana hivyo hivyo. Kona rejesha mpira mrefu Ibrahim Ame Mohamed, ingiza kona moja ndani kwa anajitwisha, lakini wapi, ngoma ngumu Medie Kagere, na ndo kinara wa assist, ana assist mbili pia. Kwa katika magoli 12 ambayo wamefunga KMC, mchango wake ni magoli 4. Kadi ya njano inatoka, kadi ya kwanza ya njano hiyo. Alikwenda akakutana na kiungo wa Afcon, hapana, yule ni Peterson, yeye na Nicola Jean anamwekea uzuri Abdul Hassan Hilal, anafanya nini? Abdul nje. Milango miguu, mashabiki ambao wamejitokeza. Kava hiyo tena, anamtafuta Medie Kagere ndani ya 18. Medie Kagere anatoka, Ame Ibrahim Mohamed anapambana kweli kweli kule. Kagere anakwenda chini, mwamuzi anasema hapana, fair challenge. Mwa. Haya, inawekwa kule kwake Ndemla, anaipenyeza uzuri lakini anachelewa. Deus Kaseke ingiza mpira moja ndani huko, anagonga kichwa BMS Kano, bado Yasa cheza tena, mpira unaondolewa. Yasin Mustafa Salum Yasa boy anawekewa tena, anaitambaliza ile lakini anakataliwa njiani. Yupo chini Baraka Gamba Majogoro, mwamuzi anasema the ball is on. Ndemla anampindua mtu, atafanya nini? Anaipenyeza ndani kule, Jiani anaiweka ndani. Oh! Medie Kagere bull striker anaweka msumari wake wa tatu katika msimu na anafumba lile jicho lake kama ilivyo utamaduni wake na kumuinua Hans van der Prime. Hali kadhalika na Matias Lule naye ameinuka. Angalia namna ambavyo Ndemla aliuseti ule mpira akapenyeza, wengi wakadhani kwamba Nicolas Jean yupo katika eneo la kuotea, akaikata ndani ikamkuta Medie Kagere. Wangefanya nini kina Robert? Alikwenda hapo akawa ameulazimisha ule mpira kucheza na akawa amegusa ule mguu wake mwingine. Mpira ulivyopotea ndio ambao Singida wakaenda kutengeneza transition na kupata goli. Angalia namna ambayo Saidi Hamisi Ndemla alifanya, akawahadaa akauingiza ule mpira kwake Nicolas Jean ambaye naye akaingiza ndani kidogo sana mbele ya kwake Ame Ibrahim Mohamed. George William Makanga anaingiza ndani kule, Shentembo nje. Tengeneza mipango ya haraka haraka jana KMC. Angalia namna ambavyo George William Makanga mpira ulimfika, akamchungulia akaona tayari ameshaingia katika eneo zuri. George William Makanga anaachia mkwaju, Abdul cheza mlinda mlango Abdul Hassan Hilal yule, bado Makanga anawekewa tena Steve Zigamasa, analazimisha ndani Shentembo, lakini wapi. Masud Abdullah anachukua nafasi ya Baraka Gamba Majogoro. Abdullah Masud kinakamata mlinda mlango. Naam, Isaac Mika Kachwendo anakuwa mchezaji wa mwisho kugusa mpira kunako dakika 45 za kwanza. Yawe sawa bin Sawia. Naam, karibu tena dakika 45 za lala salama. Haya, anapishiwa tena Medie Kagere. Kagere atafanya nini? Anampindua lakini anakataa. Inawekwa pembeni kwa kwake Peterson Cruz, anagonga kisigino. Gomez anagonga mtambaa panya. Angalia namna ambavyo aliingia Medie Kagere.
Akamwekea Peterson Cruz akaigonga kisigino, ukisikia Kibrazil ndo vile. Ya pasi moja ya kisigino ambao una uhakika nayo kabisa, kaiacha. Bruno Gomes Barroso ko Steve naingiza ndani kule. Haya, William Makanga anapoteza nafasi ile na anaambiwa alishajenga kibanda wili kunako. Naam, it's clear offside. Hans van der Pluijm anaendelea kuandika tu. Waziri Junior inawekwa kwake Abdul Hilali, unakwenda nje. Tambaa haya, analazimisha, anaingia bado, anayo mali ile, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Chikupe analalama kwamba anakataa, hakuna foul. Alimtambuka wa kwanza Isaac Mika Kachwele, anamwekea Steve Nziga Masabo. Haya, inapenyezwa kule, lakini kibendera tayari kipo juu kuashiria Shentembo Waziri Junior Rashid. Wakati mpira unatoka hakuna offside, amepewa kadi ya njano, lakini ukiangalia mpira wakati unatoka akawafuata Kagera Sugar pia wakamlamba 1-0. Angalia tobo ambayo nilikwambia alipiga Rodrigo yule la Brazil. Yaani mtu analazimisha miguu ibane lakini inakataa yenyewe. Mechi yao nyingine ya ugenini ilikuwa ni dhidi ya Geita Gold ambako walipata sare ya 1-1. Medie Kagere huyo naye yumo. George Makanga, moja ya utamu utamu wa futa. Haya, wametoa sadaka. Peterson Cruz anapeleka nje. Robaro hawa kutoka Kinondoni. Angalia namna mambo walivyoyafanya, wakayakanganya. Bahati tu ilikuwa ya kwao. Peterson Silvano da Cruz, Mungu ampe nini, alitengewa ile na Medie Kagere ndani ya kisanduku, guu lake la kushoto likapaisha, kwa anaelekeza, anaingiza ndani kule ndani, uzuri kweli kweli. Anafanya nini? Bado natengwa tena nje huku na Salipo Nziga Masabo. Haya, ndani ya 18 bado ngoma. Makanga nje. Yanafanyika mabadiliko. Azizi Andambwile anaingia, Ibrahim Ame anakwenda nje, nafasi yake anaichukua Ismail Gambo. Steve Nziga Masabo anaingiza mpira moja ndani, wanagongwa kichwa, unakwenda nje. Darwesh Saliboko we. Kisha mpira mmoja ndani akajitwisha, ukaenda nje. Rodrigo de Carvalho. Haya, anatafuta tena Bruno Gomes Barroso. Bruno Rey Pareli. Ah! Fantastic! Murwa Mujarabu. Angalia namna ambavyo Bruno Gomes alivyofanya, alipindua mtu moja akaachia, akakataa mapigano kisu. Ingizwa kona moja ndani kwa anakwenda tena, anaipa tena leli. Anawekwa chini Rodrigo Tegu, kadi ya njano inatoka. Saidi Hamis Ndemla anakataa bado. Haya, anaondoa uzuri kweli kweli, mwalimu wa nidhamu Boniface Malko Baganga kwenda kufanya sweeping ya maana kweli kweli. Elisha mpalia ile Andrew Vincent Chikupe akawa ameenda chini. Wachezaji wawili walikuwa na faida, Bruno Gomes Barroso, Darwesh Saif Saliboko anafanya nini wakati anaingiza mpira moja ndani, anajitwisha ndani, Mateo anagonga mtamba panya. Oh, anaambiwa offside.
Uliingizwa mpira ambao tafsiri ilikuwa ni offside. Akaugonga kichwa Mateo Anton bin Simon, ukagonga mtambaa panya, ukamkuta George William Makanga. Jukwaa unaweza ukamwona pale match commissioner wa mchezo wa leo Endro Vincent Chikupe. Avusha mpira moja Anton Mateo kumtafuta Makanga, George William Makanga, inakataliwa bado. Mateo Anton Simon nje ya 18 bado anashikwa na kwenda chini. Bruno Gomez Barroso alikuwa na namna ya kuweza kumdhibiti Mateo Anton bin Simon. Lango lao lipo majaribuni. Angalia George William Makanga alivyofanya, alimchukua BMS Kano, lakini akaweka block moja ya maana sana Sultan Seji Pascal Wawa. Metacha Boniface Mnata Boko Sigamasa bana kamata mlinda mlango Metacha Boniface Mnata. Naiba Singida inapitishwa moja huku, lakini anatokea mlinda mlango na kuiondoa. Bado Ndemla anawekewa Bruno, anapitisha uzuri kwake Kagere, anaambiwa offside, offside. Nyavu zilishacheza. Mambo yashakuwa hovyo haya. Jamaa wanakuja kweli kweli. Angalia namna ambavyo mpira ulianza. Alifanya delay kubwa sana Bruno Gomez Barroso wakati Medie Kagere anaondoka. Moja vijana, Bruno Gomez Barroso, Bruno inakula nginja wa kwenye vuni kule. Mwamuzi anasema hapana. Medie Kagere. Hehe. Kifaru cha Kinyarwanda leo kimeamka, lakini ndo hivyo tena si kwa Singida Big Stars. Dakika 90 za miamba miwili Singida Big Stars pamoja na KMC zinakamilika uwanja wa CCM Liti hapa Singida. Ni goli pekee la Medie Kagere ndilo ambalo limetenganisha hii mechi ya leo, licha kwamba magoli yake mawili mengine amehukumiwa kwa kuwa katika eneo la kuotea, maana yake ni offside. Dakika 90 za kibabe kutoka Estadio CCM Liti, Singida Big Stars 1, KMC 0.